Kavela. Oa wewe Kavela.
Oi oi, nani wewe?
Isa mwanangu hapa.
Ah, Isa Bazu.
Oa oa oa.
Ah, kwaje mwanangu?
Shokari mwanangu, vipi mtu wangu?
Shwari kabisa.
Mbona hivyo?
Ah, fresh mwanangu, nipo nimechili hapa.
Mwanangu unajua nini? Tusipoteze muda sana.
Niambie.
Kule uliponituma mwanangu mimi nishafeli yani. Tumefeli kabisa yani mwanangu.
Kweli?
Tumefeli.
Umepanga kila kitu lakini kuhusiana na masuala haya yani.
Panga kila kitu. Yaani nimemwambia ila kwamba inavyoonekana yule jamaa hahitaji kabisa yani.
Lakini sema mwanangu ile hela afa anatuangusha.
Ndio hivyo mwanangu, sema nini? Usiwaze sana, si unajua? Sisi tumsikizie leo, kesho, kesho kutwa tutajua tunafanyaje.
Sasa mimi na imani atakuja tu.
Kuja atakuja, wala usiwaze mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Poa mzee wa kazi.
Poa tuombe.
Kuwa na amani ndugu yangu.
Ah, ila sio umemwambia fresh yale mambo.
Fresh yani usiwaze.
Mimi naamini atakuja mwanangu. Poa basi.
Basi poa poa mzee.
Mume wangu. Mume wangu.
Nini? Lakini si tushaongea ndani.
Hata kama sijakuzoea uvae kama hivyo.
Sikiliza bwana. Mimi kila siku nakaa tu ndani. Kwa hiyo acha mimi nivae kidogo na mimi nitembee.
Ah, kumbe. Yaani kama ukivaa kama hivi basi kuna mchongo wako unaenda kukufanya. Niambie unaenda wapi?
Sikilize bwana, mimi sina dili lolote ambalo naenda kulifanya. Na maana kila siku mimi nitakaa ndani tu mpaka lini? Mimi nitaishi hivi mpaka lini? Nisikilize mimi bwana, mimi natoka
Niambie unaenda wapi?
bwana. Nikirudi tutaongea.
Mimi jana mume mwingine bwana. Sijui ikoje.
Mwanangu, mwanao jana kaja.
Niambie.
Nikutana naye. Ila nini? Mimi hizo habari sasa hivi nishaachana nazo.
Ah bwana. Maisha nao kivipi sasa rafiki yangu? Na unaacha kupiga pesa kabisa kwa mambo kwa sababu ipi ya msingi sasa?
Oa, babu mimi hizo dili sasa hivi nimeachana nazo.
Wewe mwanangu unazingua, unajua tunapishana na hela mwanangu sasa hivi.
Kwa hiyo mwanangu, wewe unawaza pesa uangalie matatizo ambayo nilopata mimi, si ndio? Eh? Wewe uangalie matatizo nilopata mimi. Boy, mimi sitaki. Mimi sifanyi.
Lakini mwisho wa siku hizi changamoto za kazi tu rafiki yangu. Yule dogo kuumia sio kama ndio mwisho wa sisi kupiga hela. Lazima sisi tuangalie maisha yetu sasa hivi. Changamoto za kazi ndo kama hizo. Hamna kazi sio na changamoto bwana. Mimi bila wewe napiga vipi pesa rafiki yangu?
Wewe sawa unapiga pesa lakini wewe mwanangu, dogo ile sikaumia kwako. Eh? Kaumia kwako. Mechi ilikuwa kwako wewe. Yaani maanisha ndoto ilipitia kwako wewe, sio kwangu. Lakini wewe ulichokifanya, oya, mimi habari hizo sitaki.
Lakini mwisho wa siku blaza, unajua sisi wengine riziki zetu zinategemea watu. Yaani bila wewe mimi sipati riziki.
Au sio? Kwa hiyo unataka riziki, mimi napata matatizo, si ndio? Oya, mimi nimekaa jela. Mimi nimekaa jela. Si unajua cha ng'ombe sijui Segerea, mimi kote nimepita huko. Si unajua? Alafu kwa sababu yako wewe ujue. Dogo kaumia kwako, wewe umemkimbia, viongozi wengine wamekimbia wote, unajua? Dogo analetwa pale na watoto wenzie, wachezaji wale wengine ndo wanakuja pale. Tena wanakuja pale nyumbani yenyewe. Kinoma noma, winja winja watu hivi. Familia yake yote ipo pale. Unajua? Oya mwanangu, mimi matokeo yake nimekamatwa, nimekaa jela. Wewe ulikuja? Mimi nilikuwa na msaada gani kwako? Kuna msaada gani ambao wewe uliotoa kwangu? Oa, umezingua.
Lakini yote kwa yote rafiki yangu, sisi ni binadamu au vipi? Mimi kweli nakiri nimekosea, sijaja kwenye matatizo yako leo kupata hayo. Lakini mwisho wa siku hii ni riziki. Alafu sasa hivi ligi ina pesa ndugu yangu. Sasa hivi ligi ina hela mara tatu ya mwaka jana ulipoona vile. Kwa hata changamoto kama hizo kwenye ligi sasa hivi unaweza ukapige pesa. Ligi sasa hivi ina pesa baba.
Kwa hiyo mwanangu, unataka kuniambia ligi imeanza.
Ligi sasa hivi imeanza na ligi ya moto. Pesa zaidi ya mwaka jana ile mara tatu.
Nisikilize mwanangu. Sawa, lakini mimi siwezi mwanangu.
Hapana.
Mimi sifanyi tena.
Usifanye hivyo rafiki yangu. Tupige hela. Mimi najua mwenyewe una shida na hela, sio kama unaacha kwa kupenda.
Hebu tupige hela rafiki yangu. Tafuta watoto au rafiki yangu tupige kazi.
Sikiliza mwanangu. Baridi mwanangu. Mimi nitakupanga. Au sio? Wewe acha mimi niende. Ila nitakupanga.
Mambo si ndo hayo sasa.
Unasemaje?
Lazima tupige hela.
Wewe fala nini? Kwa hiyo mwanangu, yani wewe unachukulia kawaida yani, au sio? Sasa mimi sitaki.
Hapana, usifanye hivyo bwana.
Nenda huko.
Oya kaka. Kawi poa basi, kesho utanipa jibu mwanangu.
Oa, acha na nini bwana. Oa, nani dogo? Oa. Dogo. Fresh vipi mdogo wangu? Niambie. Sana. Wapi?
Mazoezini.
Ah, muda tayari.
Muda tayari saa 10.
Ah, sasa mdogo wangu, jana nimekuja pale mazoezini kwenu pale.
Uwanjani kwetu pale?
Ehe. Nimekuona mdogo wangu, unaujia ndondo.
Ah, kawaida bwana brother.
Mdogo wangu mpira unaujua?
Kawaida.
Ah, mpira unaujua. Sasa mdogo wangu, nilivyorudi nikakaa nikafikiria, nikaumiza kichwa, nikaumiza akili. Nikaona mdogo wangu wewe, nikutafutie ndondo.
Mimi mtoto.
Ehe, ushawahi kucheza ndondo?
Hapana. Labda cha ndimu hivi.
Ah, wangu wewe player mkubwa mdogo wangu unacheza cha ndimu mtaani.
Ndio maisha yetu haya.
Ah, mdogo wangu bwana unafeli sana. Sikiliza sasa, mimi nataka nikupeleke ndondo. Ndondo kubwa mdogo wangu. Ehe, nikupeleke kesho, kesho tukutane. Uko unakaa
Hapo mtaani hapo.
mtaa huu?
Mitaa hii maarufu sana.
Ah, Hamisi.
Ukija tuulizia Hamisi.
Ah, sasa mimi nakaa huku hapa nyuma kuna mzee mmoja anaitwa mzee Kiroboto.
Hapa Mzee Roboto.
Unapajua?
Napajua.
Sasa pale kwa mzee Kiroboto sasa pale pale, lakini usifike nyumbani. Ehe.
Ni shwari.
Wewe ukija pale kwa mzee Kiroboto kwa hapa kuna nyumba ina kibaraza chekundu.
Ah, hapo hapo.
Unajua, nisubirie pale nitakuja. Tatizo lake simu hauna mdogo wangu.
Ndio sina simu.
Nitakufanyia mpango mdogo wangu.
Ah, sawa.
Bora uvurudi. Aya, niambie umetoka wapi?
Lakini mke wangu si tushaongea toka asubuhi.
Mimi naika kiporo. Umetoka tu. Yaani nilikuwa nakusubiria urudi kwa hamu nikuulize.
Nisikilize bwana, mimi nimetoka kwenye mambo yangu. Masuala ya kukaa kuulizana ulizana bwana, wakati tushaongea toka asubuhi.
Ah, Amani. Usiniambie umeanza ujinga wako. Tena sitaki kabisa kusikia. Kwa ninavyokujua wewe, umeanza ujinga wako ule wa mwanzo.
Hivi wewe nitaishi hivi mpaka lini? Kila siku mimi ni wa kukaa tu ndani. Mimi ndio nafanya kazi ya kulishwa na mama sijui na familia yako. Mimi nimechoka.
Wanaume wangapi wanalishwa na mama zao ushindwe wewe? Kwa hiyo mume wangu ukumbuke alikupata nyuma eh? Umerudia tena ule ujinga wako.
Sawa, lakini mimi nishazoea kufanya kazi.
Kila siku naimba na wewe. Kila siku naimba na wewe. Acha. Hayo mambo yako unayofanya acha.
Nisikilize bwana. Mimi nishazoea kushika hela langu. Kwa hiyo mimi nimechoka kukaa bila hela.
Lakini mume wangu ukumbuke alikupata nyuma. Kila siku naimba na wewe.
Nisikilize bwana, hayo matatizo yako tu. Wewe ongea, mimi nipo ndani.
Mume wangu, mume wangu, sasa endelea na tabia yako. Kila siku uambe wewe, kila siku uambe wewe. Siku ufe ndio utakoma, utanikumbuka. Odi mama. Odi.
Hey, karibu.
Asante.
Karibu mwanangu. Karibu karibu.
Asante mama. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, vipi hali?
Salama.
Wazima huko?
Wazima za hapa.
Karibu mama yangu.
Asante.
Karibu tupo.
Asante mama.
Ndio hivyo tukao tunachemsha chemsha.
Ndio unavyotesekaga hivyo mama.
Ndio hivyo ndio maisha yetu mwanangu. Karibu.
Pole mama yangu.
Haya, asante, karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Asante mama yangu. Sasa mama, nimekuja hapa kwa ajili ya mume wangu.
Ndiyo mwanangu. Karibu.
Mume wangu karudi tena kazi yake ile ile ya zamani.
Hey, karudia tena. Subhanallah.
Yaani hivi ninavyokuambia, amani ndani ya nyumba hakuna.
Sana ndiyo mwanangu.
Kila siku ugomvi.
Ha.
Pole mwanangu.
Asante mamangu, ndo ndoa hiyo.
Ah, makweli hiyo ndo ndoa uvumilivu mwanangu.
Mama, si unakumbuka tulipotoka?
Nakumbuka vizuri sana mwanangu.
Kwa ajili ya kazi hiyo hiyo.
Mimi naelewa yote hayo. Yaani hapa nimechoka kuniambia kwanza hiyo kazi kairudie. Ah! Ah, pole mwanangu. Mungu atasaidia, Mungu ndo kila kitu.
Asante. Amina. Sa mama, mi naomba tusaidiane.
Ndiyo mwanangu. Ni kweli unachokisema.
Tukae chini na mme wangu, tumwelekeze anapoelekea siku sahihi.
Ndiyo. Ni kweli. Kwa vizuri kabisa yani mwanangu umeelewa. Basi inshallah tutajitahidi kuongea naye babangu.
Asante mama yangu, mi nakuamini na imani tu atabadilika kabisa.
Ndiyo. Inshallah Mungu ndo kila kitu mwanangu. Haya inshallah Mungu ndo kila kitu.
Amina mama yangu. Amina mama yangu, nakuaminia mama yangu, nakuamini atakaa sawa tu.
Babangu sasa anahitaji kitu gani jamani? Inshallah baba. Inshallah Mungu anaweza.
Sawa mama yangu, ngoja mimi niende, maana nimekufikishia tu taarifa.
Haya. Nipa hizo taarifa, hata nguvu ya kusindikiza sina mwanangu.
Usijali mama yangu, mimi nafika.
Haya inshallah mwanangu, karibu.
Haya, asante.
Karibu sana mwanangu.
Haya, bye.
Haya mwanangu.
Haya.
Ah, jamani yule baba. Sio anatakaje mwanangu yule jamani eh? Ukimtafuta kazi hii hataki, ukimtafuta kazi hii hataki, hata kazi zake mwenyewe za ajabu ajabu jamani. La! Mungu nisaidie mie.
Wewe hatari mdogo wangu.
Kawaida.
Sio kawaida. Yaani mdogo wangu wewe ni zaidi ya kawaida. Nakwambia mdogo wangu, wewe ni zaidi ya kawaida unavyoona wewe. Basha vibaya mno. Yaani nikikwambia umekiwasha, umekiwasha mdogo wangu. Hivi ninavyokuambia wale mdomo mdomo wote kimya. Yaani wote wametulia mwanangu. Wewe mwenyewe si umeona. Yaani mdogo wangu wewe umekiwasha. Yaani nimerudi, yani nimerudi kivingine, nimerudi na hasira.
Kivingine.
Mdogo wangu umekanyaga hata ule mtoto alokuwa anacheza mara kwanza, yule nilikuwa naenda naye mara kwanza, umekanyaga kwa moto ule mwanangu wote. Hivi ninavyokuambia mwanangu. Vipi kwanza? Posho vipi?
Nyingi hiyo.
Umelizika nayo? Freshi?
Fresh hiyo.
Basi ndio hivyo madogo, kuna washikaji wengine kesho wana ndondo yao. Nikwambia wana ndondo yao kesho kama kawaida.
Siwezi kuzingua.
Au sio? Nakubali mdogo wangu. Oya sana sasa.
Poa.
Mama. Mama. Mama.
Be mwanangu niko huku.
Mimi naita huku mabandani kumbe uko huku bwana.
Niko huku babangu, karibu.
Asante.
Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu karibu babangu.
Asante.
Karibu baba.
Asante. Naona chuma kisamvu.
Karibu karibu. Nachuma kisamvu mwanangu, mboga jioni.
Naona kisamvu chenyewe na kipo juu na ufupi huo mama yangu anakipata kweli.
Hai baba, nikishika kisamvu mbona napata? Nikichukua jiti nikirudisha hivi na kingine nacho nimepata kimo ndani, kingine ndio hivi.
Ah, shao.
Haya mara baba vipi yani?
Safi.
Wazima au nyumbani?
Wazima, wazima.
Ah, nasemaje?
Da fresh tu sijui nini.
Ah, karibu tu kwa babangu.
Haya. Bwana mama, mimi mke wangu kaniambia unaniita, ndio maana nimekuja niita, kwa ndo nimekuja.
Ndiyo nakuita mwanangu.
Ndo nimekuja kusikiliza chuma chuma kisamvu.
Ndiyo ndo mboga yenyewe mwanangu. Nimekuita mkeo ukaja. Kaita malalamiko. Kwa wewe ile kazi umerudia. Haya mwanangu, unatafuta nini babangu?
Mama, mimi mke wangu, yule mwanamke mbona mbea yule mwanamke mimi simpendi, yote mataka wewe mwanamke yule umenitafutia wewe. Ndio maana kaka kimbea mbea tu. Sasa wewe anaingiliaje mambo yangu mimi kilichomfanya yeye atoke aje kuambia wewe nini?
Sasa mimi sina mama yako jamani, kumbe akamwambia nani mwingine kama sio mimi?
Ah, mimi namuona mbea tu, anapenda kuingilia maisha yangu bwana.
Hai baba, msalie mtume. Hapana.
Ah.
Yaani lazima aje anishtakie mimi ndio mama yako na mimi ndio kukaa kukushauri wewe na kukuelezea wewe. Ndio.
Mimi ya maisha kuishi nikiwa na njaa na hela ya kula unanilipa wewe, sijui unanipa wewe ya kunilisha na mke wangu.
Ndio. Ndio.
Mimi maisha yale mama yangu mimi nimeyachoka bwana.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo mimi nilichokiona mimi bora nirudi kwenye kazi yangu ile ile.
Lakini mwanangu, kwenye hiyo kazi, hiyo sio kazi babangu. Msalie mtume.
Mama sio kazi, mimi ndo kazi yangu, mimi ndo ambayo mimi napata kipato, mimi ndo naishi mama yangu.
Mimi nikiwa nacho mimi nitakupa. Hapana, sio kazi hiyo mwanangu, kazi hiyo sio kabisa.
Ah, mimi ningejua kama umenitia hivyo mimi nisingekuja.
Kwa hiyo kakosea alikuja kunishtakia mimi.
Ah, kakosea na mimi nakwambia mimi nitamwacha yule. Wewe subiri, maana mbea mbea tu.
Sasa mwache kosa liko wapi?
Wewe kila kitu kwako, kila kitu kwako. Mimi ndo kama hivyo mimi nisingekuja bwana.
Sasa ndo mama yako jamani, kumbe akamshtakia nani mwingine kama sio mimi?
Ah, mimi naondoka bwana. Mimi ningejua mambo yenyewe mimi singekuja bwana.
Eh?
Bwana.
Basi kama hivyo watu uwe na kazi na baba yako akujenga.
Basi.
Ngoja kwanza kabla hujaenda huko.
Kuna tatizo?
Hivyo wewe kutoka hapa kwenda kwa bi mkubwa kumwambia maneno mambo yangu mimi. Hivi wewe umeonaje onaje? Sijajua yani umeona fasheni au umeona vipi? Sijakuelewa.
Hivi mume wangu, kunyanyua miguu yangu kwenda kumwambia mama tatizo lako ni kosa? Hivi ukumbuke matatizo mangapi tumekusaidia mimi na mama?
Wewe utamwambiaje mambo yangu? Wewe anakuhusu nini?
Mume wangu, unapoelekea utapotea. Mimi ndio maana nachukua hatua naenda kumwambia mama kila kitu.
Napotea mimi. Mimi napotea. Na kama nitapotea, sehemu za kutangaza ziko nyingi tu.
Unajionaje?
Unaweza ukaenda msikitini, kituo cha polisi ukasema jamani mume wangu anapotea. Nitangazia zeni, mimi nadhani sitopotea tena. Fuatiliana mke wangu, mimi sipendi bwana, nakwambia hivi.
Naona mume wangu umeanza.
Nimeanza tena. Au sio?
Naona unaanza. Unapenda kila siku tugombane.
Tugombane na kuambia ukweli.
Sasa sikia mume wangu. Najitahidi sana kuwa mpole kwako. Naona unielewi. Mimi hapa sioni kosa kunyanyua miguu kwenda kumwambia mama tatizo lako.
Kwa mimi alivyoniita na kunisema mtu mzima na ndevu zangu na bwatizwa kama mtoto mdogo, wewe hujaona kosa.
Hamna kosa, sasa kosa nini hapa?
Au sio?
Alafu naona unachelewesha, mimi nataka zangu niende zangu uani. Nitakumwagia maji tena usinitibue. Unajua akili zangu nimepinda mimi.
Sasa maswala maji yametokea wapi?
Toka bwana hapa.
Soke vipi?
Nenda huko.
Unajua gharama ya nguo hii?
Utajua mwenyewe nyoo.
Unajua nimenunua shilingi ngapi? Eh? Nani kwenu kanunua nguo kama hii?
Mwanangu vipi sasa hivi? Naona kama umetukataa mchizi.
Yangu siku hizi naenda ndondo.
Tondo.
Ndondo.
Wapi?
Huko kuna brother mmoja sipajui, brother mmoja tunakuja kunichukua hapa. Yaani huko 10,000 15,000 kawaida.
10,000, 15,000, 20,000.
Eh. 20,000. Ndio.
Ndugu yangu unajua unazingua.
Nazingua nini?
Mimi ndugu yako, mimi nipo mtaani tangia muda na unaelewa. Mazingira mtaani unashindwa vipi kunifanyia mpango na mimi nikaenda kuzima huko.
Hizo yule brother yenyewe kafanya, kaniambia nifanye siri. Yaani wewe nimekwambia kwa sababu mwanangu sana. Kaniambia.
Vipi mimi ndugu yako?
Tena wewe mwenyewe nimekwambia kwa sababu wewe mwanangu sana.
Mimi naelewa kwamba mwanangu na usinge
Ndio maana nimekwambia. Yaani huyo jamaa kataka iwe siri, sasa unajua mtaani wachawi wengi.
Sema napo kuhusu China ukweli. Sema nini? Wewe mimi ukanikataa mimi ndugu yako.
Mimi sema nini? Mimi nitaongea naye.
Inabidi ongee naye maana ndugu yangu 15,000, 10,000 sio tushaanza kucheza ndondo 2,000, 3,000 kwa kina Kondo huko tunaenda kuzima.
Mimi sinajua. Na tunazima kila siku sema sasa hivi 15,000.
15,000 kubwa ndugu yangu, katika 3,000 mpaka 15,000 unajua tumepanda renki sasa hivi ujue.
Amini. Ah, wewe ni sasa hivi nishaanza kwa.
Unauona uzi mweupe ndugu yangu umeng'aa, si unaona eh? Sema nini? Mimi hapa naingia zangu hapo kwa mzee Musa.
Yule mzee michosho.
Nikaangalie. Michosho wapi? Mimi ndugu yangu ndo nampa kazi zangu kila siku afuta namgea 200 300 la sigara tu.
Sasa usipate picha hiyo.
Ah, si mwanangu jioni basi tutakutana au sio kama kawaida.
Ah, poa.
Ah. So mke wangu hivi ana nini? Kazifua mimi kweli, nimemwambia azifue hizi kweli jamani. Ah, hii sasa sifa hizi jamani. Ah. Hii mwanamke huyu mimi jamani anatafuta nini mimi huyu? Ah. Ah. Mimi anatafuta nini huyu mwanamke? Mke wangu.
Kulikoni, kulikoni?
Njoo, njoo. Njoo. Wewe nguo zangu umezifanya nini?
Nimezifua.
Umezifua utafuaje sasa hivi? Kwa nini uzifue?
Jamani. Mimi nimefua, nimeona chafu, jana si umezivaa.
Si sifa hizo unazozitaka wewe.
Naona unanipigia kelele. Nguo ndani zimeisha.
Ah, hata kama zile mimi ndo nguo zangu za michongo, utaniambiaje nivae nguo zingine? Ah, nisikilize bwana, sheria humu ndani wewe mwenyewe unaijua. Humu unafua usiku, asubuhi navaa. Umenielewa?
Nimeamua. Sasa sikia, tusipigiane kelele. Na hiyo sheria yako sio hapa mahakamani. Nguo zipo ndani, vaa. Kama huwezi kutoka na nguo zingine, rudi ndani ukalale. Sitaki kelele.
Kwa hiyo nikomoa.
Sitaki kelele, rudi ndani ulale.
Yaani umecheza kamari lako umeshinda wewe.
Rudi ulale, sitaki kelele.
Huyu mwanamke ana nini huyu? Na nitakuacha ujue.
Utajua mwenyewe, wengine wapo duniani.
Mtu wenyewe kwanza mfupi.
Ulinipendea nini muone kwanza?
Sasa mimi navaa vile vile bwana.
Utajua mwenyewe.
Mdogo wangu mpaka hivi ninavyokuambia, mwendelezo mzuri mdogo wangu, toka nilipoanza kuchukua tukafanya kazi, mdogo wangu una mwendelezo mzuri. Tena una mwendelezo mzuri sana. Sasa kesho kuna nusu.
Finali.
Ehe. Kwa kesho mdogo wangu unaenda kukizima kwenye nusu.
Haina shida.
Ehe, lakini sio jamaa wale.
Wengine hao.
Ehe, wengine ndani unavyokizima nini? Kwa wale wanakuwa wanatafutana, ah, ule dogo wa wapi? Ah, dogo la mzee Mpogo yule, si unajua. Kwa hiyo unaendewa hewani, oya, namtaka mdogo wako yule, si unajua.
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo washikaji wataka kesho paazimia kwenye nusu.
Nusu finali haina shida.
Ehe, unaenda kuzima nusu finali. Umeona juzi mdogo wangu, juzi umeondoka na mpira wewe. Umeondoka mpira wa watu wewe wanalalamika mpira wao. Ehe, kwa hiyo mdogo wangu mimi nataka kesho ondoka na mipira 6.
Unaondoka nao tu kama inawezekana.
Au sio?
Inawezekana.
Oa kesho nusu mdogo wangu inabidi ukanyage kweli.
Haina shida.
Au sio? Ehe, unaruka nao. Au sio?
Haina shida.
Ehe, kwa hiyo mimi ninachotaka nikwambie mimi mdogo wangu ndo swala hilo.
Ndio hicho.
Au sio? Mimi naingia mtaani kwangu.
Ah, bali.
Au sio? Baridi.
Sema nini wakala? Badilisha nguo bwana.
Acha cha dharau. Nakwambia. Hizi ndo nguo ambazo wewe zinakuweka mjini, unajua unaishi kwa sababu hii.
Ah, wewe nguo hizi hizi.
Ah, ushaanza kunizoea mdogo wangu.
Hamna.
Ah, ndo nakwambia. Kuna wadogo wanatafuta ujue, nitawachukua huko.
Hamna bwana.
Shauri yako lete dharau.
Babangu, mimi nimekuita kukuta kwangu kuhusu yule mdogo wako.
Naam. Ndiyo.
Matatizo yake yale karudia tena.
Ina maana mama ndugu yangu matatizo yake amerudia tena?
Karudia tena. Mimi nimekaa naye, nimemsema, nimemwambia, nimemuelewa, lakini hata simuelewi. Kwa hiyo nimeona kwani niumie peke yangu, wewe mtafute wewe. Nenda kawa pia naye akawa anafanya nini? Takuelewa, lakini kama mimi naona kasha nidharau babangu.
Ina maana amesahau shida zote zile.
Itakuwa amesahau.
Amesahau jinsi tulivyokuwa tunasumbuka na kesi yake.
Ndio, amesahau.
Amesahau tulivyokuwa tunamhangaikia ndugu yangu. Mpaka leo anarudia tena mama.
Ndio hivyo ninavyokuambia mwanangu, wala sijabuni wala nini.
Basi sawa. Yule ndugu yangu mimi nitamtafuta yule ndugu yangu, nitampigia simu au nikitoka hapa
Ndio. Sawa. Ndio.
nitaenda nyumbani kwake.
Haya tu.
Na chini nitamalizana naye.
Ndio.
Mimi ndugu yangu tutaelewana.
Basi inshallah. Inshallah mimi nakuombea babangu.
Basi sawa mama, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya wito wako.
Ndio.
Nashukuru mama yangu.
Ndio.
Basi shughuli zetu sasa hivi hizi kama unavyojua, natafuta riziki. Kwa hiyo mimi acha niende, haya mambo yataisha, takuletea mrejesho.
Ndio. Ah, mimi nashukuru babangu.
Usiwe na pressure yoyote, ishi hapa basi utapata mrejesho.
Haya, asante baba. Ndio. Haya, inshallah.
Haya.
Nakusikiliza.
Basi sawa.
Ndio hivyo, mimi namuombea mwanangu, sasa atamkuta huko akae aongee naye ndugu yake. Maana jamani roho juu. Hata unachokifanya hapa duniani hakuna kizuri. Sijui nimezaa vipi yule mtoto asiyesikia wala asioelewa jamani. Lo, mtihani huu. Ah, lakini inshallah anayepanga ni Mungu.
Mwanangu, mwanetu katoboa. Mwanetu kijijini sasa hivi katoboa. Unajua zile.
Katoboa kivipi?
Sio kuna jamaa sasa hivi anachukua na kucheza cheza naye ndondo, si unajua zile 10,000 15,000 sasa hivi alimpigi chenga.
Jamaa gani?
Kumba mwembamba, mimi hata simjui kanisema kwa mwembamba mrefu.
Lakini amesikia huyu huyu.
Amisi huyo Sami sijani.
Huyo nishamjua. Huyo yule wakala wangu ule.
Umemjua nani? Wakala wako?
Eh? Kaa hivyo hivyo sasa.
Wakala wako kivimba, sijakuelewa na wewe.
Umeona yule pale? Mimi kabla sijaumia yule pale. Yule pale ndo alikuwa wakala wangu ule.
Haya, nidanganye sasa.
Eh. Sasa unataka kubisha tena kwa wakala wangu.
Maana mbona unataka kunidanganya?
Unabisha nini sasa?
Wewe unabisha nini nini wewe kila siku mbona unajifanya muongo muongo?
Eh. Wakala wangu huyo.
Wakala wako kuanzia lini babu wewe?
Eh? Sasa mimi hapa subiri sasa.
Ushaanza sasa. Ehe.
Kabla sijaumia umeona?
Eh.
Mimi yule pale ndo alikuwa wakala wangu. Alikuwa Sasa unataka
Lakini labda
Lakini labda kweli ujue.
kubisha.
kweli labda kweli wewe unamjua muongo huyu.
Unataka eh?
Huyu muongo.
Labda kweli.
Wewe nisikilize mimi, wewe wakala yake tangia lini yeye kana wakala?
Nataka kubishana na mimi.
Wewe na wakala usijue.
Ah. Mimi nakwambia yule pale wakala wangu sasa.
Hem, nenda huko wakala wako tangia lini? Hata kudanganya, nenda bwana huko.
Bisha hivyo hivyo. Eh. Sasa unataka nikuaminishe vipi?
Atakudanganya. Huyo wakala wako kuanzia lini babu?
Yule pale wakala wangu kabla sijaumia.
Wakala wako kuanzia lini?
Eh, kaa hivyo hivyo.
Nenda huko.
Baki na ubishi wako basi.
Ai, nenda na wakala wako. Mtoto yule muongo muongo, msikilize hivyo hivyo.
Usema kweli.
Ah, sio kweli babu, mtoto yule si muongo, umjui kwani? Naye hata kujifanya yeye kapitia huko kwenye mikono ya wakala. Hii
Lakini anaonekana kama kweli muongo ule.
yule muongo yule mimi sinamjua.
Ah.
Wewe muonaje hata akienda kaendaga sehemu za watu huko.
Sio mzake katoboa naye pia kama katoboa.
Utasikia mimi nacheza Azam, acheza Azam wakati mtu wenyewe ananiliu. Anakuja vipenzi vyake vya kuwazima azima vile.
Kweli.
Anazingua yule na.
Wakala. Wa blaza. Wakala. Wakala. Vipi blaza?
Fresh vipi mdogo?
Vipi sasa?
Ah, kama kawaida.
Mimi kwa nataka kurudi kwenye game vipi sasa?
Kwenye game.
Ndio.
Mdogo wangu umesahau kama wewe kesi ujue.
Kesi vipi sasa?
Ah, tatizo mdogo wangu wewe jau, yani mdogo wangu mwenyewe unaona anaishi kinyani nyani. Wewe kesi mdogo wangu.
Sasa hivi unachukua watu wengine wasiojua mali wale pale kibonge wale pale unamchukua mwanangu.
Nimemchukua yule kibonge kwa sababu yule kibonge au sio? Yule kibonge ana kizima au sio? Alafu lingine kwa sababu wewe mazingira yako. Si unajua?
Mazingira yangu vipi wakati mguu fresh hapa mimi napiga mali.
Tatizo sio mguu fresh mdogo wangu, wewe umekuja na wazee mpaka home.
Sasa wazee nimeleta mimi. Wazee sijaleta mimi wale.
Wazee kaleta nani mdogo wangu, wewe ndio umeleta.
Mkubwa.
Sasa umeona sasa kumbe wewe mtoto wa mama. Umeona umeumia kidogo nini? Oya mdogo wangu mguu wenyewe wewe ulivunjika wewe kisigino huko juu mdogo. Kwanza mguu vipi?
Mguu sasa hivi fresh mimi napiga mali.
Ah, mguu mdogo wangu mguu uligeuka nyuma huo juu, mguu ulivunjika huo mguu kisigino kiligeukia huko, mali uligeukia huko mdogo wangu. Sikiliza, mimi ngoja nitakufikiria afu nitakucheka.
Vipi? Fanya hivyo.
Mdogo wangu kutokana na mazingira yako au sio, mimi nitakucheki. Mimi mwenyewe nakubali mdogo wangu. Si unajua una kiwasho na kizima fresh. Mimi mwenyewe sikupingi. Ndio hivyo mimi nitakucheki.
Fanya hivyo bwana.
Baridi fresh mdogo wangu. Ah, sema mimi natembea sana mpaka kiatu kinakatika hivi. Aisee. Sure.
Baba, bali.
Safi. Karibu na.
Ah, mimi siingii ndani muda. Yaani muda.
Basi kaa hapa.
Hamna askari. Mke wako yuko wapi?
Ah, ametoka mama.
Mguu mdogo wangu umetoka kwa bi mkubwa. Bi mkubwa amenipa malalamiko yako. Wewe issue zako umezirudia, kazi yako umerudia ile. Hivi ukumbuki ile kesi mdogo wangu? Eh?
Kumbuka.
Kwa nini unairudia kesi, unairudia tena kesi ile? Ile kesi mdogo wangu.
Tatizo blaza sio hilo.
Tatizo nini?
Hivi blaza, mimi ningekuwa na kazi ya kufanya blaza, mimi ningerudia kazi ile. Sasa nafanya kwa sababu sina kazi. Mimi maswala kila siku blaza, naenda kwa bi mkubwa, mimi naenda kuchukua hela ya kula. Au nakupigia simu wewe unanipa hela ya kula. Maisha hayo na mke kama vile hivi blaza, mimi nitaweza mambo hayo
Wangu, wewe ufikiri jinsi tulivyotupa pesa. Ufikiri kakako nilivyohangaika juu yako wewe? Eh? Kukosa kujulikana na watu wewe usingetoka. Kesi ilikuwa kubwa ile mdogo wangu. Eh? Nani anaweza kumpigia simu mama Asha zaidi ya mimi? Na mpaka sasa hivi umetoka. Unajua umetoka tu kepesi wepesi. Unamliza bi mkubwa analia. Wewe unalizika juu ya bi mkubwa analia. Eh? Mimi mdogo wangu.
blaza, lakini ndo hivyo. Mimi maisha hayo mimi nimeachoka. Mimi blaza, ningekuwa na kazi mimi nisingefanya. Ile yenyewe kesi kweli, mimi najua kila siku unahangaika na watoto wa watu. Unaenda unawachezesha mpira watoto wa watu huko, alafu ndo kama vile. Sema ndo tunafanya kwa sababu hatuna kazi za kufanya blaza.
Mdogo wangu. Sikiliza. Mimi nakupa siku tatu. Muda siku tatu huu mimi nakutafutia kazi ya kufanya.
Sawa.
Ila kazi mimi sitaki tena. Hii ndo mwanzo na mwisho leo, sitaki nisikie. Elewa?
Sawa. Sasa mbona ndio vile blaza?
Ah, mimi tena bwana ushanichanganya bwana. Muda wenyewe ushaisha.
Sasa subiri basi hata nikusindikize.
Ah, mimi sitaki.
Utajua mwenyewe. Ehe, mwanangu nipe mchongo. Maana nimekuja mbio mbio kufuata mchongo.
Dai mwanangu. Ah, mwanangu fresh bora umefika mwanangu. Michongo yetu ile ile mwanangu.
Ehe.
Mimi namtaka dogo yule mwanangu kesho na finali.
Eh bwana. Yaani hapa mazingira kuhusiana na dogo kesho umefeli. Kwa sababu kesho mwenyewe nina nusu. Yaani kuonesha wale washikaji, yani kuvunja mzizi wa fitina. Wamenigia advance kabisa kumfungia wale dogo kesho akakizima. Hivi ninavyokuambia narudi nimemkuta mke wangu yule kabandika marage, nikamwambia mama mwaga marage bandika nyama. Tunajua watu washakata kabisa mzigo. Nakula shanga.
Ah, mwanangu ile finali afu nusu mwanangu, fanya kweli mwanangu, kwani wamekupa shilingi ngapi au bwana? Mimi napanda kidau kama nusu tu.
Lize, tatizo sio fainali, yani tatizo hapa naangalia vipi. Dogo yule wameanza naye kuanzia mzunguko, sijui mtoano, si unajua ile yote mpaka kwenye robo, mpaka kwenye nusu, yani uje kuwakatalia kwenye nusu, si watakuona wewe mshamba. Hauna hata kama unaonekana mimi mshamba mwanangu.
Sasa namtaka dogo mwanangu. Dogo mimi sijaona kipaji kama kile.
Tafuta mtu mwingine.
Sasa mtu mwingine vipi mwanangu, watu namtaka dogo mpaka jina wamemkalili rafiki yangu.
Nisikilize sasa. Au kama vipi mwanangu, yule dogo ambayo mdogo wako wa mara kwanza yule alomia yule pale, mimi jana kanitafuta kaniambia anataka kurudi kwenye game. Kama vipi kakiwashe naye dogo.
Ah, mwanangu mambo gani tunakumbushia na kesi bwana.
Ah, kwa hiyo unaona kesi mwanangu, au sio?
Ah, kesi ile bwana.
Kwa hiyo ukikumbushwa masuala yale pale unajifanya unakunja yani mwanangu, au sio?
Ah.
Yaani kwa hapo mwanangu wewe umefeli.
Yule dogo
Kwa hiyo umefeli baridi. Wewe tuangalie mazingira mengine, ukiwa na mechi zingine nini fresh wote ni cheki midogo atakuja, ila kesho mwache dogo akazime nusu.
yule kucheza anacheza lakini afya yake yenyewe ndio hiyo kidogo tu chali.
Amini mwanangu. Wewe kama unaona mimi nakunjia, wewe baridi, au sio? Ila dogo kesho anaenda kuzima kwenye nusu. Baridi mwanangu.
Kwa mwanangu ananikunjia mwanangu.
Hivi. Mimi sikunjii mwanangu, mimi nakwambia ukweli mwanangu.
Sasa finali na nusu finali wapi na wapi rafiki yangu?
Ah, sasa wewe sasa hapo oya baridi bwana.
Ah, mwanangu so wafsala nini wapo? Tunakunja roho tu. Sasa dogo samani bwana kwa kutoa kote kule kukuleta hapa, mimi na mambo yangu nataka tuongee bwana.
Haina shida.
Afu cha kwanza mimi nakukubali, unajua naupiga mwingi sana mdogo wangu wewe.
Kawaida.
Wewe lazima utoboe yani. Wewe lazima utoboe kwenye soka. Ah, sema cha msingi hapa cha kuongea mwanangu. Kesho na mechi vipi? Kesho na ratiba gani kesho?
Kesho nina game na blaza wangu yule.
Siku kule tupo finali mwanangu. Basi cha msingi wewe angalia popote kama vipi. Kwani jamaa anakupa shilingi ngapi?
Kama mechi ya kesho hivi 20,000.
Sasa 20,000 nayo hela mdogo wangu, unakaa na mtu kama yule anakupa 20. Mimi naweka mpaka 40 kesho finali ile pale watu wanakuhitaji kule. Fanya hivyo, achana naye yule mgaigai tu, hamna kitu.
Sawa mwanangu, mimi mgaigai. Kwa hiyo mwanangu umekuja kujificha huko na mdogo wangu, kumbe ndo ilikuwa lengo lako hilo, au sio?
Ah, sio hivyo bwana, sio hivyo.
Wewe jana mimi si nimekuchana kabisa, nimekwambia mwanangu mdogo wangu kesho ana kazi. Si nimekwambia mimi nina kazi au sijakwambia?
Sisi bora tuongelee mambo ya game hapa bwana.
Aongelee mambo ya game vipi wakati mimi nimekusikia mwenyewe mpaka umetaja masuala ya hela? Mdogo wangu sikiliza. Oya, hili game mdogo wangu. Na kama game nisikilize wewe, nisikilize, usiongee neno hata moja mdogo wangu.
Najua
Wewe mwenyewe ushanikosea ujue. Nisikilize mdogo wangu. Mdogo wangu wewe ucholeta wewe miaushi. Sasa huyu hapo umeona huyu ambaye anakushawishi wewe. Huyu hapa. Yaani huyu, yani wewe unamfuatisha wewe huyu. Huyu sio mtu. Unajua anakushawishi unaenda. Nilikuwa disia yule mwenzako kaumia kwenye mechi ya huyu, alikuwepo kwa huyu.
Ah, mambo gani bwana hayo bwana, tunaribiana bwana.
Umeelewa? Kama alikuwepo kwa huyu, kilichotokea wamemwacha. Mimi nimekamatwa, mimi nimeenda jela. Umeelewa? Mwisho wa siku afanyeje? Kakimbia. Oya mdogo wangu huyu hata ukiumia huyu akustandii. Umenielewa sijui? Hata ukiumia huyu akufanyeje?
Elewa.
Akustandii. Unajua? Sema sio swala hiyo riziki.
Na blaza tumetoka mbali, tumetoka mbali blaza.
Wewe fanya naye. Wewe usiniambie hivyo mdogo wangu.
Blaza.
Sasa dogo tunafanyaje sasa? Kazi ndio hiyo hapo.
Mimi siwezi nikamwacha blaza wangu, nimetoka naye mbali.
Poa, endelea naye bwana.
Blaza. Vipi?
Fresh vipi?
Mbona muondoka kule?
Wa kwani nimekwambiaje mdogo wangu? Mimi si nimekuambia ubaki na jamaa yako. Baki na jamaa yako naye.
Yule nishachana naye bwana, miausho tu.
Nisikilize sasa mdogo wangu. Si unajua? Oya, mimi nimekaa nimefikiria mdogo wangu. Ni yule jamani pale nilipokukuta nimeona kama yani nimeona yani ile jamani ile kama kanizindua yani, si unajua? Afu kiangalia yenyewe haya majanga. Si unajua? Yule mchizi jau, mimi nikikwambia jau yule mchizi mimi kanitia kesi, wewe mwenyewe unajua. Mimi kanitia kesi mwanangu, yani mimi ile mimi nimefungwa mwanangu, alafu matatizo yametokea kwake yeye. Unajua? Yule pale kanikimbia. Yaani hivi yenyewe nimerudi mpaka nimekubali kufanya naye kazi, yani ndo kwa sababu nilikuwa sielewi yani na maisha ile ndo unajua tutafutana riziki. Lakini yule jamaa mimi alinikimbia yani, tena kanikimbia winja winja.
Na hivi ninavyokuambia ni mimi mwenyewe yani mpaka leo ningeozea jela. Unajua? Mpaka leo ningeozea jela yani. Nikwambia ningeozea jela yani mimi ndugu zangu ndo wamenistendea mimi, kuna ndugu zangu wakongwe yani. So unajua na vyeo vyeo kidogo. Ndo ile mimi nimestendiwa mimi nimetoka. Unajua, kwa hiyo mdogo wangu wewe angalia mazingira ya kufanya. Wewe angalia mazingira ya kufanya mdogo wangu. Lakini sio swala kutoka na mechi ya kesho imepangwa. Wewe kesho utaenda kukiwasha kama kawaida. Lakini tukimaliza mimi kwangu ndo inakuwa mechi ya mwisho. Yani sishughuliki tena masuala ya mpira. Mwisho. Yaani mimi namaanisha sio kukumeneji wewe tu au ndo wewe ndo mimi wakala wako, sio wewe, yani naacha kabisa kwa sababu mimi nimenusurika kesi. Yaani pale yenyewe nipo kama bondi, sijui anaita dhamana. Ehe, yani mimi kule yenyewe yani hapa nikifanya kosa lolote yani mimi naenda kunyoa. Naenda kunyoa uji yani, si unajua. Ehe, kwa hiyo mazingira ni familia yangu mimi yote imekuja juu, hataki mimi nifanye ile hizi shughuli kwa sababu mdogo wangu sisi hatuna geti. Si unajua? Si mawakala sisi yani miausho. Kama vile imetokea mdogo wangu, ehe, upata tatizo, wewe unasonga kwa sababu wewe mimi sitambuliki kwenu. Si unajua? Ehe, kule ukiumia jukumu langu mimi. Kwa hiyo ili mradi nijilinde mimi na wewe mdogo wangu. Mechi kesho ya mwisho. Kwa hiyo tunachokifanya wewe mwenyewe utadili na nani? Na timu binafsi, uongozi wa timu. Kwa hiyo wao uongozi wa timu watajua wao kama ile umepata tatizo juu yao. Lakini umepata tatizo juu yetu sisi, ndo kama vile tunaachia na majanga, alafu matokeo yake ile tunashindwa kuendesha familia zetu mdogo wangu. Umenielewa sijui mdogo wangu?
Elewa brother.
Ehe, yani hapa yani ile mawakala miausho nini wachane nao, na ikiwezekana hata wengine wa mawakala miausho waachane nao. Oya, jau mdogo wangu sije ukapata kesi, au sio? Kutokana leo ulizingua, kesho mdogo wangu utakula posho 10,000 mdogo wangu.
Ah brother. 10 tena?
Kumbe wewe umezingua leo.
Hamna.
Nakutania mdogo wangu utakula 30 kesho.
Asante brother.
Au sio? Baridi kwa.
Vipi mdogo wangu?
Da, fresh blaza. Karibu uno.
Ah, asante. Vipi unaendeleaje na kazi?
Da, sema nashukuru Mwenyezi Mungu blaza. Kazi inaendelea fresh.
Vipi biashara?
Biashara fresh blaza, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu ya. Yaani ndo ningekuwa toka mwanzo ungejiongeza hivi kunifungulia goli. Mimi sidhani kama majanga yale yangenitokea kama kazi ile ningefanya.
Kweli kikubwa mdogo wangu kukaza, pambana, kidogo unachopata unajiwekezea, kidogo unachopata unajiwekezea.
Ndio. Ya. Ndio.
Ndio maisha yalivyo.
Ya.
Unaona? Endelea hapa na pale, matokeo yake unafikia hatua.
Au sio? Baridi, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu bwana. Alafu na mshikaji nipo naye.
Jitahidi. Huyu ndio umemchukua kusaidia saidia. Basi sawa.
Au sio?
Piga hatua kidogo. Kaza. Watu wote walianzia hivyo mdogo mdogo. Leo hapa hivi mdogo mdogo unajichanga changa, unafikia unabadilika.
Ya.
Huku tunatafuta shughuli zingine.
Au sio? Sasa mimi nashukuru Mwenyezi Mungu ya. Yaani ndo ningekuwa toka mwanzo ungejiongeza hivi kunifungulia goli. Mimi sidhani kama majanga yale yangenitokea kama kazi ile ningefanya.
Kweli eh?
Nashukuru kwa support ambayo unanionyesha kunitafutia sehemu kama hivi, nashukuru na nakuahidi blaza, mimi kazi ile siwezi nikafanya tena. Kwa sababu kweli yani mwenyewe nilikuwa najiona mimi nimefeli, kwa sababu tushawatesa sana watoto wa watu.
Basi sawa. Kweli mdogo wangu.
Tushaenda kuwachezesha ndondo, tunawapa 5,000, 10,000, 20,000. Matokeo yake wakipata majanga ndo kama vile yani. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu blaza kunitafutia sehemu kama hivi. Mimi nasema asante blaza.
Basi mdogo wangu kaza, pambana, maisha kupambana. Maisha sio legelege.
Ndio.
Unachokipata kidogo unajiwekeza.
Sawa.
Unachopata usijisahau mdogo wangu.
Sawa.
Basi sawa, endelea na kazi.
Ah, mimi nashukuru.
Mimi naenda.
Ah, poa. Wewe si baadaye.
Sawa.
Ah, poa, nitaingia basi mtaani.
Eh? Oya.
Blaza yule.
Kaka yako. Naona wewe kaja kutembelea.
Kaja kuangalia mazingira bwana.
Basi baridi hamna shida.
Au sio? Wa baridi tupambane.
Au vipi?
Ya.
Yaani hizi siku mbili tatu zilizopita, sijui shetani aliingia humu ndani. Yaani kulikuwa na malumbano malumbano tu kila siku.
Kawaida tu.
Unaona kawaida?
Hayo ni mambo ya mpito tu mke wangu.
Yaani ninachoshukuru sasa hivi, yani kwanza nina furaha. Yaani nimepata kazi. Nimeachana na yale mambo yako ya nyuma yale. Yaani kazi yenyewe ilikuwa haieleweki, matatizo matupu. Ila sasa hivi unajionaje kwanza?
Ni kipindi cha mpito tu. Na mambo yanatokea. Hata hivyo mke wangu mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Na nashukuru sana mke wangu, umenipambania sana. Tena umenipambania sana. Mpaka leo hii nimekuja kuachana na zile kazi za michongo. Yaani mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Wewe mke wangu ndio umenipambania. Na maana bila wewe ningekuwa naendelea na kazi zangu zile za michongo. Hali ya kuwa kazi yenyewe ambayo ilikuwa sio kazi nzuri upande wetu, tulikuwa tunacheza na maisha kwa sababu sisi hatuna vibali vyovyote. Hatuna kibali chochote, hatuna vyeti, hatutambuliki. Kwa sisi tulikuwa mawakala tu wa mchongo mchongo. Kwa hiyo matokeo yake kama vile watoto watu wakiumia unatafutwa na unafungwa kwa sababu hujulikani na serikali, hujulikani na mtu yoyote. Kwa hiyo mimi nachoshukuru mimi Mwenyezi Mungu kuachana na ile kazi. Sasa hivi pata ile biashara ya chips ya mke wangu, na maana nakula kwa kutumia nguvu yangu na jasho langu.
Usijali mume wangu. Haya yote yamepita, tuyaache, tujali yanayokuja mbele. Na jambo zuri kabisa ni kumshukuru Mungu.
Mke wangu nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.